Wilson Saleh Mshimbe, huyu alikuwa wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Ibanda. Baba wa marehemu aliitwa Saleh Masoela na mama aliitwa kwa jina la Famia Aenge wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mase. Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1969 pale mjini Burundi. Marehemu Wilson Saleh Mshimbe alisoma primary school Bujumbura, Burundi, na alipomaliza primary school akaenda Congo akasoma sekondari akapata diplome section pédagogique.
Pole sana.
Aliwahi kufika ku universite lakini hakuendelea, akaishia mu G1 akatoka kulingana na tatizo labda za familia.
Patia hotuba. Sina exam.
Basi huyo marehemu alioa mke wake kwa jina la Mwenge Wilson wa jamaa la Balala, nyumba ya Bashi Lolenda, mwaka wa 1996. Kama tunao kumbukumbu, ilikuwa ni mwaka ambao wakimbizi walikuwa wanakimbia toka Kongo kuelekea sehemu mbalimbali. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 15 duniani, wavulana wa tisa na mabinti sita. Walio hai kwa leo ni 13, wavulana saba na wabinti sita. Jumla ya watoto walio hai ni 13, waliofariki ni wawili wa kiume. Marehemu aliacha mjukuu mmoja tu hapa duniani. Marehemu aliishi akijishughulisha kwa kazi mbalimbali na hasa alikuwa mwalimu wa shule la msingi pale Uvira, hapo ni Kongo. Basi walipokimbia akimbilia Lugufu. Lugufu huko alibahatika kuwa mwalimu mkuu wa shule Nyerere ambaye alipafundisha miaka isiyokuwa midogo. Alipotoka Lugufu akaja Nyarugusu. Hapa Nyarugusu alibahatika kuwa mwalimu wa shule la msingi hapa Tumaini Kade, na akawa pia mwalimu ku Epe Amani Ade, na akawa pia mwalimu hapa Epe Umoja A3. Pia alibahatika kuwa animata mshirika la MSF hapa Nyarugusu. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa, ila amepatwa na kifo ghafla. Tunafahamu ya kwamba ilikuwa siku ya kwanza hapa majuzi juzi tu, mamide ya jioni, palikuja watu hapa wakamwalika ili waelekee wote Nyamidao, wakaenda huko, na walipofika huko, sisi familia tulishtushwa tu na simu ya kwamba mtu haonekani tena, na kesho yake tukasikia kwamba maiti imeokotwa ndani ya mtoni kule. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatuseme kwamba marehemu aligonjwa ama alikuwa na chochote kile ambacho kilikuwa kinauzi mwili wake. Basi marehemu hapa duniani ameishi siku hizi. Hapa tulitaka tuambie watu, na tutakuwa na mazoea haya, kwa sababu watu wanapoamka wakiona wanajinyoosha vizuri, wanadhani kama kifo hakiko. Na ujue kwamba kila muda unaopotea katika maisha yako haupotei bure, umehesabilika. Kila sekunde ya maisha yako inahesabilika. Unapozubamu maisha kufanya kazi yako, umepoteza maisha yako na kufanya kila chochote kile. Basi tuseme hivi, tutaanza kuma sekunda. Duniani marehemu ameishi sekunda miliardi 1 milioni 654 na 732 elfu.
Unaona kwamba hata sekunde zinaweza zikahesabika kwa ajili ya maisha yako. Kumbe usipoteze bure hata sekunde. Hizo sekunde zinatubeba kwa kupata dakika 27,578,800. Hizo dakika zikatubeba kwa masaa 459,644. Masaa hayo akatupatia siku 19,152. Hizo siku zikatupatia wiki 2,736. Na hizo wiki zikatupatia miezi 684. Na hiyo miezi ikatupatia miaka ya marehemu ameishi duniani miaka 57. Hiyo tunabisema ila kila mmoja awe na elimu ya kuwa maisha yake yanaendeleaje. Kila sekunda, kila dakika, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka unahesabika. Kumbe ujilinde, usizubae. Basi tumeisoma kwa niaba ya familia ya Bashibakela na tunamtakia tu marehemu apumzike kwa amani. Bwana sifiwe sana.